Kuhusiana na sadaka, ila kwa sababu ya neema ya Bwana tutakuwa tunaendelea kukusanyika, tutakuwa tunaendelea kujifunza. Amen. Lakini naomba tumalizie ya mwisho jambo, sifa ya mwisho, sadaka itolewe katika madhabahu ambayo Bwana anaitambua. Amen. Amina watumishi. Sadaka itolewe katika madhabahu ambayo Bwana anaitambua. Haleluya. Utasoma wakati wako kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12, ukitulia soma vizuri sana. Nasema mahali pale ambapo Bwana atachagua kuliweka jina lake, basi geuke, tazameni huko, halafu na pelekeni huko nini? Sadaka zenu. Amen. Pelekeni huko nini? Sadaka zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Tena mstari wa 15 anatahadharisha, anasema msitoe tu sadaka zenu kila mahali. Amen. Kwa sababu kuna muunganiko wa sadaka, madhabahu na kuhani. Amen. Amina watumishi. Kwa hivyo vitu ni somo jingine, lakini ndio maana Biblia inasisitiza usitoe, kwa mfano sadaka ya fungu la kumi usitoe tu kila mahali. Amen. Ni kama vile Paulo anatahadharisha, anasema usimwekee mkono kila mtu yoyote tu. Amen. Au usikubali kuwekewa mikono na mtu yeyote tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumejifunza kwa sehemu, lakini kwa sababu watumishi bado hawajafika, yamkini tunaweza tukawa na maswali miongoni mwetu kulihusu hilo somo. Tunao wachungaji, tunao walezi pia. Tulisema darasa letu wote tuna sifa mbili, wote ni wanafunzi na wote ni nani? Ni walimu. Kwa hiyo inawezekana katika wanafunzi wetu tunatofautiana. Kwa hiyo mwingine anaweza akawa na swali na mwingine akawa na nini? Na majibu. Au mtumishi, tuanze sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashauriana hapo kulingana na muda ulivyokwisha kusogea, na watumishi tayari wameshakwisha kujiandaa, tuanze kuandaa ibada kwa ajili yao. Kwa nikuombe kiongozi wa sifa na kuabudu, sogea mahali pako, lakini nimkaribishe mtumishi lezi wetu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kile tulichojifunza, na kama kuna kuongezea kwa dakika chache, Roho wa Bwana atakuongoza. Amen. Karibu.
Amen. Haleluya. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Tupige makofi ya kutosha mchungaji. Haleluya, haleluya. Tumepokea somo zuri, Mungu atubariki. Lakini naomba nimshukuru Bwana kwa ajili ya somo na ya kuruhusu kipindi kinachoendelea kiendelee, kwa sababu watakapotokea watumishi wa Mungu tuwape nafasi kwa haraka waweze kutuhudumia. Hebu nyoosha mikono yako, sema: Bwana Yesu.